Yo people, yo people. Yo people, yo people, wadau na wadau des. Mambo vipi? Hapa hii leo tuko katika eneo fulani ambapo kunafahamika kama vile Al Fakher na tuko na chifu mwenyewe, kijana mdogo, kijana mwenye pesa mingi kutoka eneo la TZ. Basi nitakuwa namuuliza maswali mawili na bila shaka atakuwa na tupa bonge la surprise. Mambo vipi chifu?
Mimi niko fiti, nyie mko poa?
Uko fresh?
Niko bomba sana kama kawa, niko hapa, niambie.
Ai, unyama kinoma. Tajiri mwenyewe. Haya basi, kipi ambacho kimeweza kukuleta maeneo hii?
Kilichonileta ni birthday ya ndugu yangu Tumbili. Unajua mimi na Tumbili ni ndugu.
Toka nitoke.
Not toka nitoke, but we are brothers.
Yeah.
Kitoka Tumbili hivyo.
Mhm.
So vipi mnafanyia hivyo mdada wa watu? Haya, muitie shisha nyingine ya bure.
Naam.
Aha.
Okay.
Muitie nyingine namlipia.
Okay.
Ah, naam.
Chifu, Tumekuona muda mwingi sana hapa nchini Kenya. Pengine umependa mazingira ya Kenya ama vipi?
Ya Kenya nimepapenda, nimepapenda Kenya sana sana sana, na nimehamia rasmi Kenya. Yeah.
Sehemu gani?
Sijui inaitwa Westland pale GTC, nakaa GTC pale
Yeah. Okay, na kitu ni kipi ambacho kinakupendeza hapa nchini Kenya?
Kenya.
Eh.
Kila kitu, kila kitu napenda kutoka Kenya.
Tofauti ya Kenya na TZ ni gani? Wewe unaona ni sehemu gani inakufaa?
Unajua TZ ni nyumbani, so siwezi kuisema sana, but Kenya, Nairobi is the capital city of Africa, I can say.
Yeah. Okay, hii leo umemuona Ipswich ameweza kufika eneo la Kenya.
Ndo nani?
Hujamtambua?
Nani?
Ipswich.
IShowSpeed.
Ndo nani?
IShowSpeed.
Who is that?
He's an American streamer.
Streamer.
Yeah.
So amekuja kufanya nini Kenya?
Amekuja kuonyesha utalii wa Kenya, promote utalii.
Oh.
So I'm guessing Kenya kwa nataka kuuliza ni pia wewe utaweza kupromote utalii Kenya, uonyeshe Tanzania vile jinsi Kenya is popular.
Yeah, I can do that. Hata jana nimetoka kufanya video ya kuonyesha kwamba nilikuwa natoa utofauti kati ya Nairobi, Kampala na Dar es Salaam kwa sababu hii ni miji ambayo mimi naishi, yaani mimi naishi kwenye hii miji mitatu. So nilikuwa natoa tofauti kati ya hii miji mitatu. Nikawaambia kabisa kwamba sisi Dar es Salaam kwa Nairobi bado kuna baadhi ya vitu hatuko nini. Yep.
Umesema utapeana 100,000 kwa msichana ambaye atakuwa ameng'ara sana kwa siku ya leo. Hivi sasa hatujaona ukipeana hiyo pesa.
Nimefika pale mbele sasa sijaona, alafu yani kuna sijui nisemaje, sijaona yani warembo pale. By the way, sijaona warembo.
Kweli?
Yeah, alafu nikajua nikifika nitapokewa na warembo, sasa ndo nichague kwamba nani nampa hiyo 100K.
Yeah.
Yeah.
Hi brother.
Hiyo mwanahabari mwenye ako hapo kando yako anaogopa kuambia, anasema kama hujapata mtu huyo wa kumpea unaweza mwachia.
Ah, sasa hii sio mrembo. Sio, ningempea sasa si mrembo. Au wewe ni mrembo?
Utaniokotea tu.
Niambie.
Si ati mambo, si ati ni warembo peke yake, pia sisi.
Jovi, mlipie huyu.
Tuliona ulikuwa pale Uganda na tukaonyesha some of the investments you make. So in Kenya also have you made an investment? Na pia unaweza advise nini vijana wadogo ambao pia wanajituma kama
No, Kenya for this time bado sijafanya investment yoyote, but nilikuwa niko kwenye process ya kununua nyumba, nimelipa half, bado naelekea kumalizia na nyumba ni kama milioni 500 ya Kenya.
Okay, investment in terms of tuliona uko na ng'ombe, uko na shamba Uganda, ambazo zinaleta pesa pia.
Yeah.
So Kenya, have you done the same like shamba?
Yeah, Kenya hata hivi mtanisaidia. Hii inaenda. Natafuta borani. Kuna ng'ombe fulani zinaitwa borani, ni za nyama, ziko hapa, ziko Kenya. Naona Kenya ndo wanazifuga sana, alafu zimejaa, yani zimeshiba. So natafuta kununua nizipeleke zingine TZ, zingine nitafute shamba hapa ni buy land hata eka 300, 200, eka 100 niweke pale ng'ombe. Kwa hiyo hii inatoa pia chance kwa watu wengine. Brother, nimeona kama nataka uniulize swali.
Haya, bwana.
Mi ya mwisho, tuliona uliona msanii fulani alikuwa anaimba ukasema unamtafuta msichana.
Yeah.
Watu wakaongea sana wakasema oh, simtafute ama kitu kama hiyo, wakasema she's very talented. You saw a video ulikuwa umereact kwa Kenyan lady.
So have you met her and
No, I didn't met her na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nikiona kipaji I support na sitegemei chochote kutoka kwake kwa sababu I got everything I need, I have. So mimi sijali mtu akiwa Mganda, Kenya, Mtanzania, but ana talent na uwezo wa kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, so I can support. Kwa hiyo sijui kama kanitafuta kwa sababu DM yangu ina message nyingi, lakini nitajaribu kucheck kama alicheck ili nimsupport.
Your last word to Kenya, fans wako wa Kenya na pia vijana ambao wanataka kujituma, especially wanaume.
Watafute tu pesa, kwa sababu bila doo hata unaweza kuongea hata bibi yako kwa nyumba bila doo. So watafute doo.
So hiyo
Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja, Ezra.
Ah, iza. Ule nani? Oh.
Haya, kama.
Birthday boy.
Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja, Ezra.
Ah, iza.
Ezra. Ezra.
Ule nani? Oh.
Haya, kama.
Birthday boy.
Tupe milioni 2.
Uko na mic?
Harakisheni basi.
Sasa waje tuchape haraka.
Tuichape hapa mambo. Kisha mambo.